Wana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wakati na rekodi video ya maandamano ya Iran, niligusia mwisho kwamba Marekani ameanza kushambulia Venezuela, na taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba wamemkamata rais wa Venezuela Maduro na mke wake, na yuko njiani kuelekea Marekani. Kwa hiyo iliyokuwepo ile ilikuwa ni operation ya grab and go au ya kumkamata. Same thing walioifanya kwa ambao mna kumbukumbu, naomba nikuachieni kitendawili. Ni rais gani mwingine ambao Marekani walifanya same thing kama walichokifanya kwa Maduro? Waliingia kwenye ikulu yake wakamkamata wakaondoka naye, na sasa hivi yuko The Hague. Kwa hiyo hizi ni taarifa, sio uchambuzi. Uchambuzi tutakuja kuufanya baadaye, kwa sababu hii ina implications kubwa sana. Nani atakayekuja? Hatima ya mafuta. Je, hii ita affect vipi Iran? Je, nchi zingine Latin America ziko kwenye hali gani? Je, kwa nini China na Urusi hazijaingilia kati? Zote zina mwingiliano, ila kwa sasa hivi hii ni breaking news ambayo Trump ametoka kuisema hapo. Nimeitoa tu taarifa, then tutakuja tutafanya uchambuzi. Yani hii ina implications kubwa sana sana sana, na nadhani baada ya hii tifutifu linapohamia sasa hivi fully ni Iran. Nini maana yake? Kama mnavyofahamu, naumwa kidogo, nikipata nafasi tutakuja kufanya analysis na uchambuzi wa kina na kuangalia engo zote, ni halali sio halali, nini kinamsubiri Maduro. Kwa hiyo this is breaking news maarufu kama Fuse Go. Tutakapotulia tutafanya analysis kwa kina. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.